Bwana, mambo vipi? Niko na babu hapa, shabiki kindakindaki wa Yanga eh? Yuko hapa babu. Pole bwana kwa mchezo. Wewe unaona kwa nini tumeshinda? Kidogo msogee kidogo, msogee babu, tunataka tupate madini kidogo. Msogelee, msogelee, mjaze hawajai hapa.
Pale sawa sawa kama kujifunga wenyewe, kwa sababu kosa lile la yule beki walikuwa pamoja na yule mpiga kichwa alimwachia upenyo.
Ndio.
Ile kosa la beki, Lakini wachezaji wamecheza
Ni kosa la beki. Lakini timu yako unaionaje? Timu yako ya Yanga unaionaje sasa?
Yangu iko vizuri, wamecheza vizuri, iko vizuri, ila kutakuwa na marekebisho baadhi ya wachezaji.
Iko vizuri. Baadhi kama nani rais kwamba afanyia marekebisho?
Marekebisho yule na wale kina Depu bado.
Bado. Nilikuwa nakuona pale wakati Yanga anafungwa ulikuwa unalia. Hii imekaje mbona mpaka ukawa unalia baada ya Yanga kufunga?
Mimi ni mpenzi tangu zamani, tangu nasoma nilikuwa mpenzi wa kandanda.
Eh. Ulikuwa mpenzi wa kandanda. Kwa hiyo ndio maana Yanga akifunga unaumia, unalia.
Mimi naumia sana, naumia sana kwa sababu nilitaka kuichezea hii timu miaka 70.
Unaumia sana. Miaka 70 unataka kucheza. Ulikuwa mchezaji pia?
Nilikuwa mchezaji wa walimu shuleni.
Ah. Sasa ongea sana, ulikuwa unapiga boli vizuri kabisa.
Nilikuwa na striker.
Ndio. Wewe wanakufahamu vipi sasa mchezaji? Majina yako ni nani?
Anijui.
Wewe huku mtaani wanakujua kama nani?
Huku mimi naitwa Mwalimu Kibindu.
Mzee nani? Mwalimu Kibindu.
Yes.
Ah, By profession.
Profession, by profession.
Sasa hivi ni mstaafu, lakini bado unaipenda Yanga yako.
Mstaafu ya. Kabisa.
Ulianza kuishabikia toka utoto au ukubwani?
Utoto mpaka ukubwani.
Utoto mpaka ukubwani wewe ni Yanga. Mchezaji gani wa Yanga ambao unampenda sana unasema huyu huyu jembe?
Ule nani Star Boy.
Star Boy Allan Okello. Sasa na mchezaji gani ambao unajua wanamchezesha wana Yanga lakini humpendi? Unasema huyu bwana mimi hapana anipendezee.
Yule aliyofunga goli
Ah, Dupe. Depu, si ndio?
Dube.
Dube. Ah, Dube ndio muelewi.
Pamoja kafunga.
Pamoja kafunga lakini bado muelewi.
Sasa hivi alikuwa afanye vizuri, lakini afanye vibaya.
Kwa kocha yako unamzungumzia vipi kwa sasa hivi? Kocha yako wa Yanga.
Kocha anajitahidi.
Anajitahidi. Hujaumia wote wachezaji wazuri tumekuwepo.
Kwa sababu anachezesha kila mchezaji.
Okay. Kuna wachezaji ambao tuliwategemea wapate matokeo mazuri lakini hajachezesha leo. Hujaumia na hilo?
Hiyo nayo ilikuwepo, lakini hivyo, lakini mimi sijaumia sana. Kwa sababu wale wanacheza ila ushindi bahati, ushindi ni bahati.
Hujaumia sana. Katika historia yako wakati uko mzee unaangalia mechi za Simba, Yanga wakiwa wanacheza, ishawahi kutokea kufungwa magoli yote ya vichwa?
Hajawahi.
Hii ndio historia ya kwanza inaandikwa.
Hajawahi, hata Ulaya haijawahi kutokea.
Hii ni hapa Bongo ndio imetokea.
Hata Ulaya haijawahi kutokea.
Kwa hiyo ni historia mpya imeandikwa.
Katika ulimwengu.
Na unavyoona Azam na Simba wakienda kukutana fainali, unahisi nani ana uwezekano mkubwa sana kuchukua kikombe?
Azam, huyu kama atacheza alivyocheza leo, Simba hawezi kuchukua, huyu anachukua Azam.
Ah, wewe
Kama atacheza alivyocheza leo, Simba hawezi kuona taji.
Au unasemea hivyo kwa sababu wewe ni mshabiki?
Hapana, hapana. Hapana, sio ushabiki.
Kwa hiyo unamtabiria sana Simba.
Yule ana wachezaji wa kushtukiza wa bati la Simba.
Okay.
Wanacheza kwa kutumia nguvu. Hawa wanatumia akili.
Kwa hiyo Azam ana uhakika mkubwa sana wa kuchukua kombe.
Anaweza kuchukua.
Asante sana mzee wangu.